Bana, ujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa TWM. Mimi ni Side Boy aka Kaplan OG, nazidi kuiwakilisha vema mihabara ya TWM hapa kambini Nyarugusu nchini Tanzania. Na leo katika harakati za kutafutia moja mbili tatu za kuhabarisha, tuko na moja hii ambayo tumekuletea ya taarifa za msiba ambao ulitukuta wa dada yetu, na hapa tuko na wanafunzi wenzake ambao wamekuja kuwajibika pamoja na familia katika harakati za kwenda kumsindikiza malaloni mwenzao ambao walikuwa wanasoma naye, na watakuwa na yale machache ambayo watakwenda kuyatoa ya moyoni yanayohusiana na udugu ambao walikuwepo nao na urafiki ambao walikuwa nao kwa muda mrefu sana. Jameni, pole sana.
Asante.
Nadhani hili limewaumiza sana na mpaka sasa lina waumiza katika ubongo wenu, kuachwa na rafiki mwanafunzi, niseme ni kama ndugu pia, kwa sababu mmeishi naye sana. Niseme tu pole tena kwa mara nyingine.
Shapo.
Vipi wewe unaitwa nani kwa majina?
Veronique Frank.
Na vipi marehemu ambaye ametuacha alikuwa ni kama nani, tukiachana na ule wanafunzi, namaanisha kusoma pamoja, wewe ulikuwa na ukaribu gani na yeye?
Mimi nilikuwa na urafiki naye tu mwingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa tukiachana na yale maisha ya shuleni, tukiwa maeneo ya nyumbani, alikuwa ni rafiki yangu, tulikuwa tunaishi pamoja.
Okay. Na vipi taarifa za msiba zilivyokufikia wewe kama rafiki yake, ulijisikiaje na ni kipi ambacho kilikukuta baada ya kupewa taarifa hizo ghafla?
Mimi niliumia sana kwa maana taarifa mimi ilinifikia nikiwa kanisani, nikapata taarifa kwamba rafiki yako amefariki. Yaani nilipigiwa tu simu nikiwa maeneo ya kanisani, nikashtuka sana maana nilikuwa sitegemei kama kuumwa kote kule kuketokea hadi akafariki.
Pole sana, pole sana kabisa.
Shapo.
Na nikiangazia upande wangu wa mkono wa kushoto hapa niko na kaka yangu na yeye atakwenda kujitambulisha kwa majina. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Isa Sumaili.
Isa Sumaili. Bwana, mimi nikupe pole tena kwa mara nyingine.
Asante.
Nadhani hili swala ambalo limetokea ni swala ambalo sisi binadamu kabisa hatuwezi tukalipinga, kwa sababu Mungu huwa anatoa na mwenyewe huwa anatoa kwa wakati wake, hatuwezi tukapinga kabisa. Kwa hivyo tusihuzunike sana na tusiumie sana, maana ni la muda na sisi litatukuta, sisi wote tunapita. Na vipi taarifa hizi za msiba zilivyowafikia nyinyi wanafunzi wa social, mliamua kitu gani?
Sawa, kwanza mimi kama mimi taarifa ilinikuta nilikuwa nipo kanisani.
Okay.
Baadaye nikatumiwa SMS ya kuambia kwamba Dasha amefariki. Sasa nilitoka tu nikawa nimepiga simu kuhakikisha, nikakuta ni kweli. Basi ikabidi tupane taarifa wanafunzi wote, tukakutana, ikabidi tuamue nini cha kufanya, na tulichokwenda ukiamua sisi kama wanafunzi kwa kuonesha upendo wetu kwake au kwa familia ambayo imebaki, maana hata yeye hajui kama tumelifanya hili. Kwa hiyo ni familia iliyobaki ndo itajua nini tulichokwenda kukifanya. Kwa hiyo mchango wetu ambao tulikwenda kufanya, tulichukua gharama ya jeneza sisi kama social. Yeah.
Nadhani hilo ni swala ambalo ni muhimu sana na ni hatua kubwa ambayo mlichukua. Niseme hongereni sana kwa kuwa mmejitoa sana. Na nadhani hapa kuna kakaangu mwingine na yeye pia atakuwa na machache ya kuzungumza, maana muda si rafiki. Hivi sasa tunakwenda kukaribia kuanza ibada ya mazishi. Kaka, habari yako?
Fresh baba.
Unaitwa nani kwa majina?
Bwana, mimi naitwa Dani.
Dani. Bana Dani, pole tena kwa mara nyingine.
Asante ndugu yangu.
Na vipi unaweza ukatu define mwanafunzi wenu au namaanisha marehemu ambaye amewaacha alikuwa ni mtu gani shuleni?
Na kusema kweli, kwa namna moja au nyingine siwezi nikasema hali yake, siwezi nikamjua zaidi. Lakini ni mtu ambaye tulianza kufahamiana shuleni. Nilipokuwa namuona alikuwa ni mtu wa kawaida. Alikuwa ni mtu, si mtu wa vitu vingi. Lakini
Na kuna kitu gani ambacho aliwahi kukifanya ambacho kilikuchukiza kabisa?
kunichukiza mimi? Sio kweli. Nikisema kunichukiza hapo nitakuwa nadanganya kusema kweli. Hakuna kitu ambacho nilikuwa kikifanya nikasema kwamba nimechukia wala kufanya chochote, hamna. Kweli mwana.
Na marafiki zake mpaka sasa, namaanisha wale wa kike zaidi, wameamua nini tofauti na kile ambacho umekifanya nyinyi kwa ujumla wa kike na wa kiume? Wao wameamua kitu gani kingine kama unavyosikia?
Unajua mpaka sasa hivi bado hakujaa maamuzi yoyote, yani naweza kusema hivyo. Kwa sababu wote bado tuna masikitiko makubwa. Kwa sababu jambo lililotokea limetokea ghafla sana. Wengi hatukuamini kama itatokea kitu kama hichi. Kwa hivyo sisi tunasubiri kila kitu kiishe ndio tutajua nini ambacho tutakifanya. Kama nao marafiki, kama ni jambo la kuamua basi wataliamua endapo kila kitu kimetamatika.
Vizuri sana. Na neno moja kwa ajili ya familia ambayo imeachwa na marehemu.
Cha kwanza tu mimi niwape pole, na ni pole kwetu pia, Wote. Hili ni jambo sio la kwao tu, pia ni la kwetu wote. Nawapa pole kwa familia, lakini pia wazidi kujipa moyo, yeah, waendelee kuwa na nguvu zaidi kuliko.
Vizuri sana dadangu, vipi na wewe unaweza ukatoa neno gani la kumalizia la kuambia wanafunzi wenzenu wa sosiale ambao labda wameshindwa kuwajibika hapa siku ya leo?
Mimi sote tujipe kwanza pole kwa kupoteza mwenzetu, maana alikuwa ni rafiki wa kila mmoja wetu shuleni hadi nyumbani. Kwa masikitiko ambayo tunayo au majonzi ambayo tunayo, nitoe tu pole kwa jamii na marafiki wote. Ndio.
Asante sana. Vipi kaka, unaweza ukatoa neno gani la mwisho la kumaliza la familia ili kuwapa angalau faraja kwa hiki ambacho wamepatwa nacho katika siku ya leo?
Sawa, nitoe tu pole kwa familia nzima na jamii ambayo ilimzunguka, na kwa sisi wanafunzi pia ni tupane tu pole kwa sisi wote, maana wote limetuumiza. Yeah.
Asante sana, nadhani hayo ni machache ambayo tumeyapata kwa wanafunzi wenzake, na hivi sasa ibada ya mazishi inakwenda kuanza kama unavyoona kule. Mwili ndio umeletwa